Asifiwe. Leo somo letu tutaongea kwenye andiko la Mathayo 12 mstari wa 31 tu na 32. Alafu tutasoma kwa sababu inahusiana na kitu hicho hicho Marko 3 kuanzia 28. Hayo maandiko mawili. Mathayo 12:31 inasema hivi. Nasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kukufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. Naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya Mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao. Hilo ni andiko la kwanza. Tunasoma maandiko ambayo baba alitumia kwenye somo, alipewa kwenye somo la Jumapili. Alafu andiko linaloendana na hilo vizuri kwa kujua haya maandiko, kumwelekeza mtu au wewe mwenyewe tu kwa kufahamu, liko Marko 3. Marko 3 ukianzia mstari wa 28 mpaka 30. Tasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Nasema hivi: Amin nawaambia, dhambi zote watasamehewa wanadamu, na kufuru zao watakazo kufuru zote, bali mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila atakuwa ana dhambi ya milele, kwa vile walivyosema ana pepo mchafu. Karibu tuchambue hayo maandiko mawili, mpendwa wangu. Swali: je, ni jinsi gani mtu anaweza kumkufuru Roho Mtakatifu? Ni jinsi gani mtu anaweza kumkufuru Roho Mtakatifu? Mimi nitasema ninavyoelewa kwa uchache wangu. Tunasaidiana hapa katika kuelewa hili andiko. Ninavyokumbuka mimi, kuna wakati kuna mtu fulani alikuwa haelewi wokovu vizuri. Alikuwa anaona kama ninavyofuata wokovu miaka ya zamani sana, anaona kama nimechanganyikiwa. Manake aliniona maisha yangu yanabadilika kujaribu kumfuata Yesu Kristo vizuri, japo nilikuwa sijui maandiko ya wokovu ya thamani ya utakatifu vizuri. Kwa hiyo akaniona ninaomba. Mimi bahati, namshukuru Mungu, niliokoka mara ya kwanza niko form 6, nilikuwa boarding school Kilakala, Tanzania. Na kuna mchungaji mpaka leo, sio mchungaji, mwalimu. Namkumbuka yule mwalimu mpaka leo namuona, sijui kama yuko hai, yani wanamuona. Siku hiyo ni tulioombewa, nakumbuka kama vile ni kesho, ni jana. Tulikuwepo. Welcome our sister Elise. We are studying from Matthew 12:31 to 32 and Mark 3:28 to 30. Ni mgeni anaingia na kutoka. Mwingine ametoka. About blaspheming the Holy Ghost. Kwa sababu mwenzetu ameingia, I'll be speaking in English and Swahili. Hivyo, I was giving a testimony of when I received the Holy Ghost. We are discussing for about 10-15 minutes before we start praying. What are examples of someone blaspheming the Holy Ghost? And I'm remembering the testimony of when I first received my Holy Ghost. I was in boarding school between 1989 and 1981, 89 and 1991. At our boarding school is where I first got saved. And this teacher prayed for us to receive the Holy Ghost. Huyu mwalimu, I'll translate. Huyu mwalimu alituita akatuombea tukajazwa Roho Mtakatifu. Hata rafiki zangu ambao tulisoma nao boarding, huwa wakati mwingine nikienda nyumbani tunakutana, wanamwambia mchungaji, wanasema huyu mke wako huyu hatushangai alichoitia kufanya leo, alichokiishi. Alikuwa anatusumbua asubuhi saa 11 bwenini, anatuamsha twende kanisani kuomba, maana kanisa ilikuwa karibu. My friends from boarding school, they tell even Elder Sims now when we meet, sema, your wife, we are not surprised she's doing what she's doing now.
When she got saved at school, she used to bother us in our dorm, 5 a.m. Wake up, let's go pray in the chapel, let's go pray. But long story short, someone that knew me in the past, when they heard me speak in tongues, they were saying, oh, you're just full of demons. We don't know what you're doing. You hocus pocus, well, we don't know what you are saying. Nawapa mfano kwamba huyo mtu wa zamani alikuwa ananifahamu, alikuwa anasema ninavyoongea kwa lugha nimejaa tu mapepo, najifanya mlokole mlokole, nimejaa tu mapepo, hamna cha kusema nanena kwa lugha wala nini. Yule mtu huwa namuombea toba sana, namuombea toba sana, kwa sababu inawezekana kabisa atahesabika kwamba amemkufuru Roho Mtakatifu. Karibu dada yetu, karibu, hujachelewa. See, that's that person that used to say me speaking in tongues. There's someone years ago that used to say speaking in tongues, I'm just full of demons. I'm pretending I'm saved. So I always remember and I pray for the Lord to forgive this person because they did not understand salvation. They were saying I was just full of demons trying to speak in tongues. Kwa hiyo karibu, karibu kwa yule atakayechangia kwenye hii neno. Nani, mfano gani mtu anaweza kumkufuru Roho Mtakatifu wa Bwana? Ni mfano gani mtu anaweza akakufuru Roho Mtakatifu wa Bwana? Karibu, karibu. Wakati tunasubiri mwingine kuchangia, nitakumbuka mfano wa pili. Mchungaji mmoja alitoa mfano. While we are waiting for someone else to, if they want to contribute to what they understand about somebody blaspheming the Holy Ghost. I remember one pastor, he was teaching this congregation just before they got saved. Karibu mpendwa wangu, karibu kama uko pazuri, unaweza ukachangia unavyoelewa jinsi ya kukufuru Roho Mtakatifu wa Bwana. Lakini nakumbuka mchungaji alikuwa anataka kubatiza watu, nakumbuka Dar es Salaam, akawaambia mfano wa kukufuru Roho Mtakatifu ni mtu abatizwe alafu yule mtu amwe yani afanye ule ubatizo ni kitu cha kawaida tu, yani abatizwe lakini hajamaanisha kumfuata Yesu. Abatizwe hajamaanisha kuacha dhambi. Abatizwe anajua anatakiwa afanye matengenezo kwanza, ajitakase, atubu, yeye anadharau. Ni kama kumfanyia dhihaka Roho Mtakatifu, asema nitatubu, nitabatizwaga tena tu. I will translate. This pastor was saying before he was about to baptize this congregation, he gave them an example of what he understands also to be a way to blaspheme the Holy Ghost. If someone gets baptized without understanding exactly what they're doing, or they've been taught what baptism is, but they say, it's just water. It's just being dipped in water. I will get baptized and I will try to follow the Lord. And if I fail, if I sin, I will always come back and be baptized again. He gave them an example. That's one of the examples of blaspheming the Holy Ghost, making light of the Word of God, making light of following Christ, making light of, hallelujah, being someone that's heaven bound. The women in this group, we are seeking to be heaven bound. We are trying to stay on the narrow way, as it says in Matthew 7:13 and 14. Narrow is the gate, straight is the way that leads to, hallelujah, perfection, that leads, hallelujah, to eternal life. Hallelujah. Nitatafsiri kwa sababu kuna mmoja wetu hapa haelewi Kiswahili. Huyo mchungaji aliwaambia wale watu mfano mwingine wa kufuru ni kama mtu anajua nitaacha tu, nitabatizwa lakini sitatubu tu kesho, ile dhambi yangu ya ulevi, dhambi yangu ya uzinzi, nitajaribu, nitajaribu. Yaani haelewi userious wa kuwa kubatizwa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mfano mmoja wapo ni huu. Karibu kama kuna mwingine anaelewa mfano wa jinsi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Tumechambua Mathayo 12:31 na 32, alafu Marko 3:28 na 30. Haleluya.
Kama hakuna mwingine wa kuchangia, basi tumeelewa ili andiko, tuwafundishe watoto wetu, tuwafundishe dada zetu, kaka zetu, itatusaidia. We will end here on our Bible study today before we start praying, because we will use this scripture to teach ourselves, teach our children, teach our brothers and sisters what it is to blaspheme the Holy Ghost. An example here on Mark 3 verse 30, because they had said the Lord Jesus, he had an unclean spirit, meaning he was doing those miracles, healing people by the spirit of Beelzebub. Hallelujah. They had blasphemed the work that he was doing through the Holy Ghost. They were blaspheming that. That's why I'm always careful before I label somebody a false prophet. If they do something, they say something on the pulpit at the church that I don't understand, that's not in line, I just pray for them. Or I just walk away if I find somebody's, because I cannot judge what spirit they are operating under. Hallelujah. Nitamalizia kwa kusema mstari wa Marko 3:30, kwa sababu alisema Yesu Kristo anafanya ile miujiza kwa roho mchafu, yani Beelzebub. Walimdhani kuna wakati walimwambia anatibu watu, anaponya watu, anafungua watu kwa kutumia roho ya Beelzebub. Walikuwa wamemkufuru roho wa Mungu ambaye roho Yesu Kristo alikuwa anatenda kazi kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndio maana huwa niko makini kama mchungaji simuelewi anachoongea madhabahuni au anavyofanya huduma, ninamwombea. Kama nina neema kumwombea, namwombea, namwacha aendelee na Mungu anavyoona Mungu amemuongoza, kuliko kuanza kusema oh, huyu mtumishi wa uongo, huyu nabii wa uongo, simjui, simjui, sikumuita. Haleluya. Basi tutaingia maombi. Tutaomba. Ikifika yoyote anatakiwa kwenda kwenye shughuli, inaweza kuendelea, kwa sababu tuliona kama jana Roho wa Mungu alishuka tu, tuliomba vile Mungu alivyotuongoza. Mara nyingi tutamaliza kwenye na nusu. Hallelujah. Usually we're going to start praying. We will end by 6:30, but there are those that want to pray more. They can stay and continue to pray. We will not quench the Holy Ghost for them. Hallelujah. And those that need to go to their start their day, they can go on and go. Karibuni wapendwa, tuombe. Ikifika na nusu mimi nitafunga maombi. Tunaomba kama kawaida yetu, tunatubu, tunajitakasa, tunatakasa mazingira yetu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Omba ulinzi. Halafu tutaombeana wenyewe kwa wenyewe, halafu tutaombea kanisa kama ambavyo tunaombea. Taja wachungaji kwa majina unaowajua, halafu tutaombea manchi. Tutaombea nchi unayoishi, nchi ulikotoka, tutaombea Kongo, tutaombea Israeli, tutaombea Urusi na Ukraine, tutaombea Israeli na Gaza. Usisahau kuombea amani ya wana wa Israeli. Hallelujah. We will start praying up to 6:30. We will first sanctify ourselves, and then we will pray for each other. Fortify yourself, cover yourself with the blood of Jesus where you are, and then pray for each other as women, and then we'll pray for the church, and then we'll pray for the countries. Karibuni wapendwa. If you are in a good place, you can take out your mute and pray. If not, then we will just continue and pray. Hallelujah. Karibu. Tutaomba. Aliyeko sehemu nzuri anaweza kutoa mute tukaomba, na ambaye yuko sehemu nzuri tutaendelea kuomba kulingana na mazingira yetu. Karibu.